Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko pamoja na maafisa wa mazingira hii leo wamejiunga na wanaharakati wa misitu na mazingira katika sherehe ya upanzi wa miti katika msitu wa Kiambu kumkumbuka mwanaharakati Joanna Stutchbury aliyeuawa kwa kupigwa risasi mwezi Julai mwaka huu.
Na Waziri Tobiko akitumia fursa hiyo kutafakari kuhusu mazingira ambayo mwanaharakati Joanna Stutchbury alizingatia kwa makini.
Wakati huo Waziri Keriako Tobiko alifanya kikao na wanaharakati wa mazingira kuhusu jinsi ya kuhusisha washikadau wote wa mazingira katika kuunda sheria za utunzaji mazingira.
So we are here, as Paula says, to show solidarity for the effort that she has put into this, putting her life and that of her family online, and she has paid the price. She has, with her life.